Hadithi ya Ibrahimu, safari ya imani isiyoyumba. Usiku wa giza, nyota zikimetameta juu kama almasi, Ibrahimu alisimama peke yake jangwani. Kilio cha upepo kilipita kati ya mahema yake, lakini moyoni mwake kulikuwa na sauti tulivu inayomuita. Sauti hiyo haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni sauti ya Mungu anayeishi. Ondoka katika nchi yako na katika jamaa zako, nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Hapo moyo wa Ibrahimu ukapigwa na hofu na mshangao. Ataachaje kila kitu? Lakini imani ilishinda hofu. Alikusanya familia na wanyama, akaanza safari ya ajabu. Kila asubuhi alipofungua macho na kuona vumbi la jangwani, alikumbuka ahadi ya Mungu. Miaka ikapita. Mungu akampa mwana aliyeahidiwa, Isaka, akiwa na umri wa uzee. Furaha ya Ibrahimu ilichanua kama maua jangwani. Lakini siku moja, sauti ile ile ikamjia tena. Mtoe mwanao Isaka, mwana wako wa pekee, uwe sadaka ya kuteketezwa. Moyo wa Ibrahimu ukadunda kwa nguvu. Machozi yalimtoka kimya kimya, lakini akashika upanga na kuni, akapanda mlimani. Isaka, kijana asiye na hatia, akabeba kuni bila kujua hatima yake. Kila hatua kuelekea kilele cha mlima ilikuwa kama mshale moyoni mwa Ibrahimu. Walipofika, akaweka madhabahu, akamfunga mwanawe, akainua kisu juu. Ghafla sauti ya mbinguni ikapasua anga. Ibrahimu, usimdhuru mtoto huyu. Sasa najua unaniogopa. Ibrahimu akaangalia pembeni na kumwona kondoo aliyenasa pembe zake kwenye kichaka. Macho yake yakaangukia macho ya mwanawe Isaka, macho yenye mshangao, lakini sasa yakijaa tumaini na mshikamano mpya kati yao. Mungu akasema, kwa kuwa hukusita, nitakubariki wewe na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Kutoka siku hiyo, Ibrahimu alijua kuwa imani ya kweli si maneno tu, bali ni moyo wa kujitoa kwa Mungu hata pale ambapo akili haiwezi kuelewa. Funzo la kiroho. Imani ya kweli hukua kupitia utiifu na majaribio. Mungu huwa mwaminifu katika ahadi zake hata pale tunapohisi tumefika mwisho. Kila jaribu lina kondoo wa Mungu ulioandaliwa, njia ya uokovu na baraka.